Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili Tanzania kwa mara nyingine imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa 58 wa mashauriano ya kisheria za kimataifa kati ya bara la Afrika na Asia, unaweza ukasema AALCO. Ni mkutano ambao ulifanyika hapa ukazinduliwa siku ya Jumatatu na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia wajumbe na wale viongozi kadhaa wa AALCO pia walipata heshima kukutana na Rais Dr. Magufuli, ambapo walikwenda kule Ikulu. Kwa maana hiyo kwamba waliweza kukutana na viongozi wale wa juu wote wa nchi hii. Ni mkutano ambao umetoka na maazimio kadhaa na kuifanya Tanzania pia kuwa mwenyekiti kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo unaweza ukasema mwaka 2019 Tanzania imekuwa ni kinara kwa kuongoza taasisi mbili. Nazungumzia SADC ambayo mwenyekiti wake ni Rais Dr. Magufuli, katibu wake mkuu ni Stergomena Tax, dokta huyu. Lakini hali kadhalika pia kwa upande wa AALCO, sasa mwenyekiti ni waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga na katibu wake mkuu ni Dr. Gaston Kennedy, naye pia ni Mtanzania. Tutauangazia mkutano huu wa 58 na yale yatokanayo katika mkutano wenyewe. Nini faida ambayo mataifa haya yanaendelea kuyapata kuelekea mkutano wa 59 ambao utafanyika mwakani? Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye ninakualika studio. Ninaye Dr. Kennedy Gaston, katibu mkuu wa AALCO. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Nashukuru sana.
Lakini pia ninaye Profesa Sifuni Mchome, katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, ambao wao ndio kama wenyeji wenyewe wa shughuli yenyewe. Karibu sana Dr.
Nashukuru sana Nurdin.
Kwema Profesa.
Salama kabisa. Ndio.
Tuanze kwa wenyewe kwanza, AALCO. Dr. Gaston, unaweza ukasema nini baada ya mkutano wa 58 kukamilika hapa Tanzania?
Mkutano wa 58 umekamilika kwa mafanikio makubwa sana. Umekamilika kwa mafanikio makubwa ukiangalia ajenda ambazo zilikuwa zimewekwa na zilizokuwa zinatarajiwa kujadiliwa. Zimekwenda kama kwa kweli ilivyokuwa inatarajiwa. Na ni heshima kubwa kwa sababu sasa Tanzania ni mara ya tatu kuweza mkutano huu kufanyikia katika nchi hii. Wa kwanza ulifanyika mwaka 86, wa pili 2010 na huu 2019 ni mara yake ya tatu. Yeah.
Tunaposema AALCO, kuna watu wengine hawawezi wakawa wanaelewa hii AALCO ni na kwa nini ipo AALCO ikihusisha Afrika tunaishi.
AALCO ilianzishwa mwaka 1956 na ni matokeo ya mkutano wa Bandung uliofanyika mwaka 55 kule Indonesia. Mwaka 55 mwezi wa 4 mwaka 1955, nchi changa ambazo zilikuwa zimeanza kupata uhuru za Asia na Afrika zilifanya kongamano la pamoja. Ni kongamano ambalo lilikuwa ni la kwanza la aina yake la nchi hizi za Afrika na Asia kukutana na kuweza kujadili mustakabali wao katika macho ya kimataifa na maisha yatakayoendelea baada ya wao kuwa huru, na pia kuwasaidia nchi zingine ambazo zilikuwa zinapata sasa uhuru. Na miongoni mwa mambo yaliyojitokeza katika mkutano wa Bandung huo ni pamoja na umuhimu ulioonekana kwamba sheria za kimataifa ndio zilikuwa zikitumika kuwakandamiza wa Afrika na wa Asia, wakati ule mataifa mengi yakiwa ni makoloni. Sasa wamepata uhuru. Leo inabidi sheria hizo hizo za kimataifa ndio ziwasaidie kuweza kuwa na sauti na maslahi yao kuweza kusikilizwa katika macho ya kidunia. Kwa hiyo wakaona kwamba ni muhimu kuanzisha chombo kitakachokuwa kina ratibu baadhi ya mambo ya sheria za kimataifa yenye maslahi mapana katika mabara haya mawili ya Afrika na Asia. Kwa hiyo mkutano ukaazimia kwamba miongoni mwa chombo muhimu kabisa kiwe chombo cha kisheria. Kwa hiyo AALCO ndio ikawa imezaliwa mwaka 56. Kuanzia hapo mpaka sasa AALCO inaendelea kuwa ni jumuiya ya mashauriano ya sheria za kimataifa kati ya bara la Asia na bara la Afrika. Na kazi zake kubwa ni tatu. Kazi yake ya kwanza ni kuwasilisha maoni ya nchi za Afrika na Asia katika majadiliano ya sheria Umoja wa Mataifa. Cha pili ni kuwa kama chombo cha ushauri wa jambo lolote la sheria za kimataifa ambalo nchi yote mwanachama itaweza kuomba shirika liweze kulitolea ushauri.
Na cha tatu ni katika kufundisha nchi hizi baadhi ya maeneo mapya ya sheria za kimataifa.
Kwa hiyo ndio AALCO yenyewe ambayo sasa tunaweza kusema kwamba imekuwa ni kisemeo kwa mabara haya mawili. Profesa Mchome, tangu ilipoanza hadi leo, kwa tathmini ya sisi wa Tanzania tunaona tumesemewa ipasavyo kupitia AALCO, hasa kwenye hii sekta ya sheria za kimataifa.
Ni hakika Ni hakika kabisa, nadhani tumesemewa vizuri kwa maana ya kwamba tayari maoni yetu mbalimbali ambayo yamekuwa yakifikishwa huko na maendeleo katika sheria hizi za kimataifa tunaona tu zinaendelea kuimarika na sauti yetu inaendelea kusikika. Sisi unajua tulijiunga kwenye miaka ya 1965, lakini baadaye tukawa wanachama kamili kwenye miaka ya 1973. Na wakati huo ukumbuke kwamba Mwalimu Nyerere ambaye ndio alikuwa baba wa taifa na rais wa nchi yetu alikuwa anazungumzia sana haya masuala. Na wakati huo tulikuwa tunazungumzia pia masuala mengi yanayohusu ukombozi wa bara letu la Afrika, lakini ukombozi katika maeneo mengi ikiwemo katika nchi hizi za Asia ambazo bado zilikuwa hazijapata uhuru baadhi, lakini pia katika maeneo mengine hasa kuimarika katika masuala ya kiuchumi, kwa sababu wakati huo kama alivyosema katibu mkuu wa AALCO, sheria nyingi hasa za kimataifa zilizokuwa zinashughulikia masuala ya biashara, hata masuala ya sheria za bahari, sheria za utatuzi wa migogoro, nyingi zilikuwa zina ule mwelekeo wa wazungu na ambao ndio alikuwa mataifa yaliyotutawala wakati kabla ya hapo. Kwa hiyo ilionekana ni vizuri na sisi tukawa na mchango wetu na tukaendelea kuimarisha eneo hilo, lakini ilifika mahali ambapo pia wakati mwingine hawatusikilizi. Na hivyo unaendelea kuwa na juhudi na kuendelea na chama hiki na jumuiya hii ambayo imekuwa ni kisemeo kizuri. Na ukiangalia tangu imeanza na mpaka imefika sasa, ilianza na wanachama wachache sana. Lakini leo tayari tunazungumzia wanachama wameshafika 49 kama sikosei, katibu mkuu kama atanisahisha kwenye hilo, lakini wamefika 49 kwa sababu katika kikao hiki tulichokifanya hapa Dar es Salaam, nchi moja imejiunga. Kwa hiyo zimetoka 48 zimekuja 49. Sasa ukiona kama nchi 49 tayari wako katika jumuiya hiyo, na sio kwamba zinapungua zinaongezeka, ina maana ni taasisi ama ni jumuiya ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa uzuri na kwa namna ambayo inaridhisha zile nchi ambazo ni wanachama na namna ambayo wanahitaji kutumia sasa chombo hicho ili kiendelee kuwasemea. Ninavyofahamu, jumuiya yetu hii ipo katika Umoja wa Mataifa kwa maana imepata ile status, ile hadhi ya kuwa mmoja wa waangalizi ama observers, lakini pia ina status katika jumuiya nyingine ambazo zinaamua mambo kadhaa ya kimataifa. Nafahamu kwamba wapo katika ile mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC. Kwa hiyo pia kule wanatusemea katika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni jumuiya ambayo sisi tunaamini bado ni nzuri, na ndio maana hata tumempeleka Tanzania na akakae pale na yeye aweze kutusaidia katika masuala mbalimbali.
Tunazungumzia mataifa 48 na sasa yamefika 49 ambayo wanachama. Kiuzoefu kwenye hizi sheria huwa kuna nyakati ambazo sisi tunabadilishana sheria nyingine na wenzetu kulingana na matakwa ya wakati.
Katika eneo hili la sheria hasa hizi za kimataifa, hizi ni sheria za wote. Tuna makundi. Unaweza ukakuta kuna sheria, tuna kundi la sheria za nchi ambazo hizi sheria za nchi basi zinabaki kama sheria za nchi, lakini inawezekana sheria hizo pia zinafanana na nchi nyingine. Kwa hiyo zinawezekana kuna mambo kadhaa ambayo mnaweza mkatumia uzoefu wa nchi nyingine na mkabadilishana huo uzoefu na mkafanya kazi. Lakini kuna sheria sasa za kikanda. Kwa mfano sisi tuna kanda hii ya Afrika Mashariki, tuna kanda hii ya SADC, lakini tuna kanda pia ya Afrika kama bara. Huwa kuna kuwaga na sheria ambazo ni za kikanda zaidi, na mara nyingi ni mikataba, mara nyingi ni itifaki ambazo tunakuwa tunazo. Lakini sasa pia katika kanda hii, katika dunia sasa tuna sheria ambazo sasa ni za wote, za dunia, ambazo hizi mara nyingi tunaziita ni sheria za kimataifa, ambazo ziko katika makundi mbalimbali, nazo hivyo hivyo ziko katika mikataba, itifaki na vitu vingine ambavyo sasa hizi za sheria za kimataifa mara nyingi zinakuwa na mtu anayezipropose. Sio kwamba zinaanza tu pupu, lakini kunakuwa na mtu anayezipropose. Na mara nyingi sasa waliokuwa wanazipropose walikuwa ni wazungu. Sasa sisi katika jumuiya yetu hii tukaona hata na sisi pia tunaweza tuka influence, tunaweza tukashawishi uwepo wa hizo sheria, tunaweza tukashawishi mabadiliko katika hizo sheria. Na ndio hapo sasa AALCO ilipoonyesha Kwamba ni chombo muhimu, ni jumuiya muhimu, kwa sababu ule ushawishi ambao umetokea kule, kwa mfano katika sheria hizi za bahari, wamekuwa na ushawishi mkubwa tu, na nchi za Afrika na za Asia zimekuwa na ushawishi mkubwa tu, pamoja na kwamba bado kazi haijaisha, lakini angalau unaona kuna maelewano fulani yanayojitokeza katika eneo hilo, na hivyo kuona ule umuhimu wa kuwa katika jumuiya badala ya kwenda peke yako. Ukienda peke yako, wanasema unaweza ukajikuta unakwama mapema, lakini mkienda kama kundi, mkienda kama jumuiya, mkienda kama watu ambao mmeshakubaliana jambo, inakuwa rahisi zaidi katika kushawishi na mabadiliko kweli yanaweza yakatokea.
Dr. Gaston, AALCO inaonekana sasa inakuwa ni kitu kikubwa zaidi, na wengine wanachama zaidi wanaendelea kuja Afrika na Asia. Kwa nini Afrika na Asia, licha kwamba ulisema kikubwa ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunaonekana tulitawaliwa zaidi na wazungu ambao walitukandamiza, wakawa wanataka hata hizo sheria ziendelee kutuumiza. Sasa hivi malengo makubwa ni nini ya AALCO yenyewe, ukiondoa tu yale malengo ya mwanzoni ya kutaka tuseme ili tusipate kukandamizwa, sababu dunia leo ni ya teknolojia zaidi na watu wasomi wanakwenda kwa kasi mno.
Naam, shirika hili au jumuiya hii kazi zake kimsingi zimebakia kama zilivyokuwa mwaka 56, ila zinabadilika kulingana na uhalisia wa nyakati. Kwa mfano, wakati wa mwaka 56 Umoja wa Mataifa ulikuwa na wanachama 51 tu. Na sisi Afrika na Asia wengi hatukuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa. Sasa hivi Umoja wa Mataifa una wanachama 193. Asia na Afrika ni zaidi ya nusu ya wanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa na nafasi yetu tayari ni kubwa. Na hiyo ina maana kwamba sisi pia kama shirika, hoja ambazo ziko mezani kwetu ni nyingi sana kuliko wakati ule. Wakati wa miaka 50, 60 mpaka 70, sheria za kimataifa ukiziangalia katika mlengo wa Afrika na Asia, unaweza kuziweka katika magrupu matatu au nyakati tatu. Nyakati ya kwanza ni wakati ambapo sisi tulikuwa ni wahanga wa sheria za kimataifa. Maana yake kwanza sheria ya kimataifa ilikuwa haitutambui kusema kweli. Kwa sababu nchi ambayo haikuwa huru ilikuwa haiwezi kutambulika. Wakati ule mlengo mkubwa wa sheria za kimataifa ulikuwa unaangalia kwamba watu muhimu au vitu muhimu katika sheria za kimataifa ni nchi. Na kwa hiyo mpaka uwe nchi ndipo ambapo kidogo wewe unakuwa ni mtu muhimu katika macho ya sheria za kimataifa. Hatukuwepo katika macho ya sheria za kimataifa. Kwa hiyo wale wakoloni ndio walikuwa wanatusemea.
Okay.
Kama UK basi yeye ndiye alikuwa anasemea na makoloni yake yote. Kama ni Ufaransa yeye ndiye alikuwa anasemea na makoloni yake yote. No. Kwa hiyo tulikuwa ni wahanga kusema la kweli. Tumepigania uhuru, sasa baada ya kupata sasa tumekuwa huru. Haya, sasa tumekuta sheria tayari zipo. Tumekuta taratibu tayari zipo. Kazi yetu ya kwanza ilikuwa kwanza ni kuzitambua. Tujipange, tuzielewe, tujue sasa wajibu wetu, haki na wajibu. Vitu ambavyo wakati wa ukoloni tulikuwa hatuvijui kabisa. Kwa shirika kazi yake kubwa sasa ilikuwa ni kuelimisha watu. Kuwaelimisha watu vile vitu vya msingi kabisa vya sheria za kimataifa, kwamba kama nchi una uhuru, kama nchi una hadhi hii, una haki hii, haki. Lakini baada ya miaka hasa 60 na 70, mara moja uwezo wetu wa Afrika na Asia ulikuwa mkubwa. Tukaanza sasa kuona uhalisia wa zile sheria kwamba maslahi yetu kumbe hayawezi kutekelezeka kama sheria hizi zikiendelea zilivyo.
Kwa kama zilivyo.
Kwa hiyo tukaingia hatua ya pili. Hatua hiyo ya pili sasa ni mfumo wa maboresho kusema la kweli. Ndipo tukaanza kuona baadhi ya nchi zikileta sasa mawazo mbadala, mchango mbadala ili kuweza kuboresha zile sheria zilizokuwepo. Kwa hiyo tunaona sasa katika jumuiya hii baadhi ya michango ya shirika katika sheria mpya za kimataifa, kwa mfano sheria ya mambo ya baharini ambayo ilitungwa miaka ya 80, tayari ilikuwa na mchango wa nchi za Afrika na Asia na maeneo mengi tu ambayo tayari unaweza kuona sheria zilizotungwa kuanzia 70 kuendelea mpaka sasa kwa kiasi kikubwa zina maslahi fulani ya nchi za Asia na Afrika. Sasa hatua ya tatu ambayo tunaiona sasa hivi ni pale ambapo tumekuwa ni wengi sasa Umoja wa Mataifa na namba zimekuwa ni kubwa, na pia baadhi yetu tumekuwa sasa na utajiri mkubwa sana. Nchi za Asia sasa ni katika duniani hapa ni nchi ambazo zinakuwa kiuchumi na zinakuwa ni nchi zenye nguvu sana. Kwa hiyo ni nchi ambazo pia zina sauti katika duniani. Sasa unaona kwamba shirika sasa linajikita kuwa sasa ndo kiongozi wa kuweza kusema, kwa sababu una namba kubwa ya watu, lakini pia una mawazo mengi ya maboresho. Hata sasa katika maboresho mengi yanayoendelea utakuta kwamba ni maboresho mengi yanatoka Afrika na Asia, na nchi sasa zile ambazo zilikuwepo wakati ule kama bara la Asia au the Western countries, sasa kazi yake kubwa sasa ni kulinda ile misingi kwamba hawa mabadiliko haya yanayokuja mengi mengi yasiweze kuzibadilisha katika hilo.
Kwa manake faida zipo nyingi kwetu tangu ambako kabla ya kupata sauti na sasa tumepata sauti na mwelekeo wetu umekuwa ni chanya. Profesa Mchome, turudi kwanza kwenye mkutano wenyewe wa 58. Tanzania tumekuwa wenyeji baada ya kumaliza mkutano wa 58. Tanzania tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Niseme kwamba kila jambo ni hatua. Kwanza ilikuwa ni muhimu tuwalete hizi nchi wanachama pamoja hapa Dar es Salaam. Hili jambo tumefanikiwa, lakini katika kuwaleta pamoja pia na sisi tulikuwa tuna hoja zetu ambazo tulikuwa tunafikiri kwamba ni vizuri zikajadiliwa. Kwa mfano kwenye maeneo ya biashara za kimataifa, uwekezaji wa kimataifa. Utakumbuka kwamba mwaka 2017 tulipitisha sheria mbili hasa za mali asilia, utajiri ule wa nchi yetu, lakini tulipitisha pia na sheria nyingine ambayo ilikuwa inahusu kwamba bwana tujadiliane pale ambapo mikataba tunaona ina mapungufu. Lakini wakati huo huo pia tulifanya marekebisho katika sheria zetu zinazosimamia maeneo hayo, kama ni mali asili, kama ni maeneo ya madini na maeneo mengine, kama ni kodi, ili tuweze kuona faida. Kwa sababu mali asilia hizi na utajiri huu ambao tunao unatakiwa umfaidi mwananchi afaidi. Kwa hiyo tulifanya hayo mabadiliko. Sasa katika kikao hiki kwanza tulichukua fursa ya kuwajulisha wenzetu kwamba sisi tayari katika msimamo wetu tunafikiri kwamba mali asilia za nchi, utajiri wa nchi utumike kwa manufaa ya wananchi. Na tulifanya katika statement yetu tulioitoa, tulifanya rejea ya ile mikataba ya mwaka 61 ambayo iliendelea kuboreshwa hata mwaka 62 kuhusu utajiri, kuhusu mamlaka ya nchi, permanent sovereignty katika masuala hayo yanayohusu utajiri huo, yanayohusu mali asilia hizo. Kwa hiyo sio kitu ambacho tulikianza sisi wenyewe, lakini tulikuwa tunarejea katika mikataba mbalimbali ambayo nchi tayari tulikuwa tumeshaifanya katika miaka hiyo ya 60. Na ukumbuke katika miaka hiyo ya 60 AALCO ilikuwepo. Kwa hiyo katika michango ambayo AALCO ilifanya hata kufikia azimio kama hilo, pia ilikuwa na mchango wa hizi nchi ambazo zilikuwa zimeanza kupata uhuru. Sisi ilikuwa na sisi tuko katika hizo harakati, ndio tulikuwa tumeshafika katika kupata uhuru. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya rejea ya masuala haya. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri katika mkutano huu kuwajulisha kwamba sisi kama nchi kwa kweli tunafikiri ni vizuri mali asilia za nchi, ni vizuri utajiri wa nchi ukatumika kwa manufaa ya wananchi wake, na ndio maana juhudi mbalimbali zinaendelea kwa sasa. Lakini tulizungumzia pia utatuzi wa migogoro, na katika hilo tulizungumza pia kwamba kama nchi tunaona migogoro mingi, kwa nini sitatuliwe hapa hapa nchini kwetu? Ulikuwa kama unafahamu kabla ya hapo, migogoro mingi unakwenda unapelekwa Ulaya, unapelekwa wapi, lakini gharama zinakuwa kubwa. Pia inakuwa kama vile unawekeza kwenye nchi hizo, kwa sababu ukilipa gharama kule, si fedha inabaki kule. Wananchi wako wakienda kule, mawakili au ni nani wakilipwa, si watazitumia fedha kule. Kwa hiyo kama nchi unakuwa na mgogoro, lakini hata fedha tena nazo zinakwenda katika nchi, mataifa mengine.
Mataifa mengine.
Tukafikiri kwamba ni vizuri sisi tuwe na taasisi zetu hapa hapa. Ni nchi huru, ni nchi yenye mamlaka mbalimbali ambayo inaweza kutatua migogoro yake yenyewe, na ni nchi ambayo kwa kweli sisi hatumuonei mtu yoyote. Mara nyingi tunapenda kama ukija ukiwekeza, basi uwekeze kwa namna ambayo wewe nao utapata manufaa, lakini na nchi itapata nayo pia manufaa, kwa sababu ni biashara. Lakini ukumbuke kwamba huu mtaji tulionao sisi ni wetu, sisi ndio wenye mtaji. Kwa hiyo ukiwa na ile mali asilia ulionayo nchini, ile ni mtaji. Ukiwa na ule utajiri, huo ni mtaji. Kwa hiyo kumbe wewe unaleta fedha ambao ni mtaji, na sisi tuna mtaji wa asilia. Kwa hiyo tufanye biashara, biashara yenye maana na biashara ambayo kweli itaonekana mbele za watu kwamba inasaidia nchi, lakini inasaidia na wananchi wake. Tulizungumzia na masuala mengine, kwa mfano migogoro ya ambayo iko duniani, na sisi tukasisitiza kwamba tunapenda migogoro yote itatuliwe kwa amani. Haya mambo ya kuvutana, kupigana na nini, watu kwa nini wasikae tu mezani wakatatua? Na mengi inatatulika tunaamini, lakini ni lazima watu wakutane. Lakini kubwa tulilolisemea pia, Tulifikiri kwamba majirani zetu hawa wa Zimbabwe hasa inakuwa ni vikwazo ambavyo haviishi. Vikwazo ambavyo haviishi kila siku na wamehuisha tena, vimeendelea. Tulifikiri kwamba ni wakati sasa tuzungumze hili kwamba ni vikwazo gani hivyo, nchi hiyo imefanya nini hasa ambacho kinazuia vikwazo visiondolewe. Lakini kibaya ambacho tunakiona ni kwamba vikwazo hivyo sasa vinamuumiza mwananchi wa kawaida, vinawaumiza watu wazee, vinaumiza watoto, vinaumiza wakina mama. Sisi wakina baba saa nyingine huwa tunasema basi, lakini nao pia wanaumia. Nchi ile inaendelea kuwa maskini. Sasa kama inaendelea kuwa maskini, maana yake itakuwa sio sasa sehemu ya jumuiya za kimataifa ambayo inaendelea, inazidi kurudi nyuma. Katika mikataba ya Umoja wa Mataifa ambayo tunayo zile, ukisoma sheria ile ya ule mkataba unasema nchi zote zipewe fursa ya kuendelea. Nchi zote zipewe fursa ya kuwaendeleza watu wake. Nchi zote zina uhuru na mamlaka katika maeneo yao ya kufanya mambo fulani fulani kwa ajili ya maendeleo. Sasa tunaona vikwazo hivyo vimelenga vitu vingine, na kiasi kwamba tunadhani ni vizuri sisi, na tuliazimia hivyo katika ile summit ya SADC kwamba tu kila mahali ukipata fursa, hebu ili mlizungumze. Inawezekana siku moja wakaelewa na wakaachana na vikwazo kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi na sisi tulipoangalia haya yote ambayo wenzetu wa Secretariat ya AALCO waliyaleta katika kikao, tuliona ni maeneo mazuri tu na ambayo yameweza kuchangia na sisi, na tunaamini sasa kwa sababu kikao ni tayari sasa, ule utekelezaji sasa ambao tunaurudisha tena kwenye secretariat, wataendelea kutekeleza, wataendelea kuyazungumza. Tutakapokutana tutapima hata sasa, tutapima, je, tumefika wapi? Je, watu wameanza kutuelewa kuhusu mali asilia zetu? Je, watu wameanza kutuelewa kuhusu utatuzi wa migogoro? Je, watu wameanza kutuelewa katika mambo ya bahari? Bahari unajua ni utajiri.
No.
Ni utajiri wa asilia, una mambo mengi. Hii bahari inayotuzunguka kuna mafuta, kuna madini, kuna samaki, kuna vitu vingi. Je, tumeanza sasa kuvitumia kwa faida ya wananchi? Watu wameacha kufanya vitendo vya kiharibifu, kwa mfano kupiga mabomu, kutumia sumu, wizi unaoendelea katika maeneo, je, umepungua? Sasa hapo ndio tutakuwa tunajipima kuona kwamba yale matamko mbalimbali ambayo tuliyatoa basi sasa yameanza kutekelezwa na kweli hatua inaweza kuonekana.
Dr. Gaston, mliwaelewa Tanzania katika haya ambayo waliyaleta kwenu?
Naam, tuliwaelewa vizuri sana na yote yaliyosemwa tumeyachukulia na tutayapa uzito stahiki kulingana na mazingira ya kazi zetu na mfumo wa jumuiya yetu. Ni mchango mkubwa kama nilivyosema, masuala haya yana namna nyingi ya kuweza kuyaangalia. Kwa mfano swala hili la vikwazo vya Zimbabwe na nchi zingine katika jumuiya ya AALCO, kuna baadhi ya nchi nyingi kusema la kweli ziko katika vikwazo na baadhi ya zimekuwa vikwazo vingi. Kwa hiyo na ukija kuangalia swala kwa mfano la Zimbabwe, inakuwa sasa ni adhabu sio kwa Zimbabwe tu, lakini ni adhabu kwa majirani zake wote, ni adhabu kwa wananchi wa kawaida ambao kabisa kabisa walikuwa hawajalengwa na mambo hayo. Ingawaje hao wenyewe walio kwa vikwazo, kuwauliza anakuambia vikwazo vyetu bwana ni targeted sanction, kwa hiyo hatukumlenga mtu wa chini, hatukumlenga mtu ambaye hahusiki. Lakini kusema la kweli madhara yake ni makubwa, si tu Harare lakini mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni swala muhimu sana kuweza kutumia fursa yote inayopatikana kuweza kuyasemea, kwa sababu ni mfumo ambao kwa kweli hauna fairness, na hilo ndo changamoto kubwa sana ya sheria za kimataifa. Lakini pia chanzo cha sheria za kimataifa tulizonazo nyingi hazikuanza katika mfumo wa fairness, na yeyote anayefikiria kwamba sheria za kimataifa zipo katika kuleta fairness basi anakosea kidogo. Ni zinaleta ushindani, na ni muhimu kila mtu akawa macho na kila mtu kujitahidi kutumia nafasi yote alionayo kuhakikisha kwamba interest zake zina au maslahi yake yanasemewa. Bila hivyo sheria haitafanya chochote.
Naam, tungali sote katika mizani ya wiki hii leo tukiangazia mkutano wa 58 wa AALCO ambao ulikuwa ukifanyika hapa nchini Tanzania, na nikukumbushe tu siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku mahususi kule Harare kupaza sauti kwa ajili ya kusemea vikwazo ambavyo vimewekwa na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya EU kwa nchi ya Zimbabwe. Rais wa taifa hilo The Crocodile Emmerson Dambudzo Mnangagwa alizungumza na kusema kwamba kwa muda mrefu hawajawahi kupokea msaada wote kutoka Benki ya Dunia, lakini pia hata shirika la fedha la kimataifa IMF. Kwa hiyo wapo katika wakati mgumu na sasa wanasema imetosha ili nchi iweze kupiga hatua. Naitwa Nurdin Seleman, tutapumzika kidogo na kisha tukirejea hapa tutaingia katika baadhi ya mambo ambayo Tanzania iliendelea kushauri katika sekretariat ya AALCO, ikiwemo swala la mahakama ya kimataifa uhalifu wa kivita ICC. Tutaangazia ni kwa nini basi inaonekana hii ni mahakama ambayo inabeba baadhi ya eneo na eneo jingine linajihisi linakandamizwa na mahakama hayo. Tutayapata hivi punde tu mara baada ya mapumziko mafupi. Na ndivyo ambavyo tunarejea tena katika Mizani ya Wiki hii leo. Naitwa Nurdin Selemani. Wageni wangu leo ni Dr. Kennedy Gastorn, katibu mkuu wa AALCO, lakini pia ninaye Profesa Sifuni Mchome, huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, mtu ambaye amehudumu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda mrefu na ameweza kuzalisha wanafunzi wengi sana ambao kwa sasa wanahudumu kwenye masuala haya ya sheria. Tuko katika awamu yetu ya pili. Sasa tutajikita zaidi kuangazia moja ya pendekezo ambalo Tanzania ilipeleka kwa AALCO. Hili ni kuhusiana na mahakama ya kimataifa ya ICC, mahakama ambayo uwepo wake unatokana na mkataba wa Rome, na wanachama wake kwa sasa ni 122, watu 42. Nchi nyingine hizo zenyewe hazijasaini kuhusiana na mkataba huo, mkataba ambao ulianza kutekelezwa mwaka 2002 Julai mosi. Profesa, kwa nini sasa tunaona kwamba hii mahakama iangaziwe kwa jicho tofauti zaidi?
Nurdin, ni sahihi kabisa. Katika kikao hiki tulichokifanya kama Tanzania ni kutokana na zile hisia za mataifa ya Kiafrika. Na mataifa ya Kiafrika pia yanakutana mara kwa mara kule Addis Ababa katika vikao, yanajadili mambo ya Afrika kupitia umoja huu wa nchi za Afrika na wanakuwa na misimamo na masuala mbalimbali. Na kati ya mambo ambayo walishawahi kujadili ni kuona mbona hii mahakama inaonekana kama ni ya kutuonea sisi nchi za Kiafrika. Na utaona wakati ule ambapo masuala ya Kenya kwa mfano yalipokuwa yamejitokeza, masuala ya Sudani na sehemu nyingine, lakini na vitisho vingi ambavyo vilikuwa vinajitokeza, nchi zilikuwa zinaanza kuona hii sasa mbona kuna nchi nyingine zinafanya hayo hayo, lakini hazichukuliwi hatua ambazo kama sisi tunachukuliwa. Ni kweli mataifa mengine yamekuwa na changamoto katika masuala yake ya ndani, matatizo na ukiukwaji wakati mwingine wa haki za watu, haki za binadamu, kwa sababu sisi huko Afrika tunazungumzia pia haki za watu. Tunazungumzia haki za watu na haki za binadamu. Unakuta kuna ukiukwaji. Lakini sasa kuwa kabla huja kwenda kwenye hatua hizo za kufikishana mahakamani, huwa kuna zile njia taratibu za ndani. Na mara nyingi tunasema masuala ya ndani ya nchi katika kujaribu kuyatatua na kuyamaliza. Tunaona nchi nyingine zinapata fursa ya kuyatatua matatizo yake kutumia njia za ndani, na tunaona nyingine zinapelekwa moja kwa moja kule katika mahakama hiyo. Lakini unaona nchi ambayo hata haitatui lakini haijafanywa kitu chochote. Hasa hizi nchi za Kiafrika zikapata hiyo hisia kwamba hapa tusipokuwa waangalifu, tusiposema kwamba mnapokwenda sipo, tusipozungumza, tusipotumia vyombo vyetu kama jumuiya hii ya AALCO kusema, inawezekana ikafika mahali ikawa tu ni mahakama ya kuziandama hizi nchi za Kiafrika. Nchi za Kiafrika zinapitia changamoto, lakini nchi za Ulaya pia zilipitia changamoto. Nchi za Marekani zilipitia changamoto na mabara mengi yamepitia changamoto. Kwa hiyo kumbe changamoto ni sehemu ya nchi na historia ya nchi katika kufikia yale malengo ya maendeleo tunayohitaji. Hakuna nchi hata moja duniani ambayo haihitaji maendeleo. Zote zinahitaji maendeleo. Zinahitaji maendeleo kwa nchi, lakini zinahitaji maendeleo pia kwa ajili ya watu wanaoishi katika nchi hizo. Na hivyo maana yake ni kwamba sheria mbalimbali tulizonazo zitusaidie kufika kule. Sasa sheria inapoonekana kwamba hii haitusaidii kufika kule, inajaribu kutuonea na inajaribu kutukatisha tamaa na inajaribu kuturudisha nyuma sasa ili tusiweze kufika pale kwenye malengo yale. Sasa hizo sheria lazima tuzisemee. Na unagundua kwamba nchi zinapokutana kwa pamoja, Huwa ndipo zinapobadilishana mawazo na kuweza sasa kuzungumza. Na tulipozungumza haya ni kwa sababu tuliyaona ni yapo katika jumuiya yetu ya Afrika tunayazungumza, umoja wetu wa Afrika unazungumza, lakini katika mikutano mikubwa tunayokwenda ya Umoja wa Mataifa tunayazungumza. Sasa tukifika kwenye jumuiya yetu hii ya AALCO nayo inabidi tuzungumze, ili hatimaye sauti hii ikisikika, basi yale maboresho ambayo yanafanyika katika vyombo hivi yataendelea sasa kufanyika na yatafanyika kwa namna ambayo itasaidia sasa tuwe na chombo chenye kutenda haki. Katika ulimwengu huu ni ulimwengu wa ushindani, lakini katika ushindani tunahitaji tuwe na ushindani wa haki. Ushindani ambao unafanyika kwa namna ambazo kwa kweli zina haki ndani yake na watu wanaona kwamba kweli hii ni haki. Watakapoona kwamba sio haki, sasa hata imani na vyombo hivyo inaanza kupotea polepole, na mwisho wataanza kuvidharau, na mwisho wake havitakuwa vinafanya kazi kama ambavyo vilivyohitajika kuifanya. Ni vyombo vinavyotumia gharama kubwa nyingi tu. Sasa hizo gharama wazungu wanasema kuwe na value for money. Sasa kama value for money huioni katika chombo hicho kwamba imefanya kazi ambayo inaonekana ni kumwonea taifa fulani, then pale value for money huwa haionekani. Inapofika mahali ukaona actually fulani ambaye amefanya kitu kibaya na kikubwa hajachukuliwa hatua, pale value for money pia huwa haionekani. Sasa tunachohitaji ni maboresho. Ni maboresho. Ni chombo kizuri, lakini kinahitaji maboresho ili kiweze kutenda haki kwa mataifa, kiweze kutenda haki kwa watu ambao wanakwenda katika mahakama hizo, lakini kiweze kutenda haki ile ambayo hatimaye italeta maendeleo katika nchi zinazohusika.
Dr. Gaston, kabla sijaja kwako, najua ni mtaalamu zaidi wa hizi sheria za kimataifa. Profesa Mchome, kuna watu ambao wanaangalia wanasema Afrika sasa hivi tunaiona ICC sio nzuri kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao wameshatenda makosa kadhaa, akiwemo Laurent Gbagbo, rais wa Ivory Coast, aliyekuwa rais wa Ivory Coast na sasa amehukumiwa, lakini pia wapo kina Terminator kutoka Kongo nao wameshaingia kwenye kadhia hizo. Wanasema huu ni kama sasa Waafrika wanaona wajiondoe huku ili wakifanya chochote kile wasikutwe na kadhia. Wachache wanatolea mfano wa Kenya wakati ule ambako ghasia ambazo zilitokea baada ya uchaguzi, wakati huo mwendesha mashtaka wa ICC akiwa Luis Moreno Ocampo. Heka heka zilikuwa nyingi, baadaye akaja akatoka na majina 6 akiwemo rais wa sasa na makamu wake na kuleta kidogo tafrani, lakini wanasema yaliyofuata baada ya hapo, hata chaguzi zilizofuata sasa hivi watu wamekuwa waoga, kwa sababu wanasema iwapo tukichochea kuna ICC. Hili pia sisi tunaliangalia na kuona kwamba uzuri wa namna hiyo upande mwingine.
Huo ni uzuri. Unajua vyombo hivi tunavyovianzisha ni ili kuwe na, kwa Kiingereza wanasema deterrence, viweze kuzuia vitu fulani visifanyike. Na deterrence ikitokea ni jambo jema, lakini ile deterrence isiwe selective.
Okay.
Isiwe selective. Iwe sasa ni kweli yeyote duniani anayefanya kitu kama hicho aweze sasa na yeye kuchukuliwa hatua. Yeyote anayefanya mambo yanayokwenda kinyume sasa na sheria mbalimbali tulizonazo, basi na yeye aweze kuchukuliwa hatua pia katika hilo. Kwa hiyo hiyo deterrence inachotakiwa kufanyika iwe universal. Sheria za kimataifa zina principle moja ya universality. Sasa Kiswahili chake Gaston atakieleza. Universality kwamba ni ya wote.
Iwe ni ya kiulimwengu.
Isiwe selective. Ikishakuwa tu selective tayari unaanza kupata changamoto. Sasa huku inaonekana ni selective. So is deterrence, yes, kweli, lakini sasa imekuwa selective. Kuna mataifa mengine tunaona vitendo kama hivyo vinafanyika, lakini mbona sasa kule hawachukuliwi hatua? Tunachosema tuchukuliane hatua wote, kwa sababu ni chombo cha kimataifa. Kwa hilo ndio changamoto tu inapokuwepo. Yeah.
Ni mahakama ambayo inaongozwa na rais wake Chile Eboe-Osuji. Mwendesha mashtaka wake kwa sasa ni Mwafrika mwanamama kutoka Gambia, Fatou Bensouda. AALCO, ICC mnaiangalia kama mahakama ya namna gani hasa, pia ukiwa ni mtaalamu wa hizi sheria za kimataifa, utaweza kutupa hiyo picha hiyo?
Jumuiya ya AALCO kimsingi ina mkataba na Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC.
Na mkataba tulionao na ICC ni kuendeleza yale malengo makubwa ya ICC, ambapo kusema kweli lengo kubwa la ICC ni kuondoa impunity, kuondoa mfumo ambao baadhi ya watu hawashitakiwi au hawashtakiki. Mfumo huo ndio ambao ndio changu kitu kikubwa sana ambacho kilifanya mahakama ya ICC iweze kuanzishwa. Sasa kama shirika sisi tuna wanachama wengi. Baadhi ya wanachama pia ni wanachama katika mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama ya ICC. Baadhi ya nchi sio wanachama wa mkataba huo. Baadhi ya wanachama nafikiri wanakubaliana na kazi inayofanywa na ICC, lakini pia baadhi ya wanachama wana mashaka kwamba ICC pengine haifanyi kazi vizuri kama ambavyo inatakiwa. Sasa mahakama ya ICC ni muhimu tukaangalia katika historia yake. Kwanza, Umoja wa Mataifa sio nchi, ni jumuiya kama jumuiya zingine, na kama jumuiya haiwezi kuwa na mamlaka makubwa kuliko nchi katika kinadharia yake. Mamlaka ya Umoja wa Mataifa yanatokana na nchi wanachama, na ni wanachama hao ambao wanaweza wakaongeza nguvu au hata wakaipunguzia nguvu shirika hilo. Vivyo hivyo, mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama ya kimataifa ya jinai ni mkataba ambao uliridhiwa na wanachama, kwa maana kwamba ya nchi, wakajadiliana kwa muda mrefu, wakakubaliana kwamba sasa hapa ilipo inaweza kufanya kazi vizuri, na imeanza kufanya kazi. Sasa katika utendaji kazi wake, baadhi ya nchi zinaona kwamba pengine haifanyi kazi vizuri na kwa hiyo maboresho yanahitajika. Lakini pengine tukumbuke falsafa ya Bwana Buddha kwamba duniani hakuna kitu chochote ambacho ni cha milele au permanent. Kitu kimoja tu ndio cha permanent, ni mabadiliko. Basi maana yake ni nini? Rome Statute hakuna mtu anaweza kuilinda au kuitetea kwamba iko imekamilika kwamba haihitaji maboresho yote. Hapana. Hapana. Kila jambo linahitaji maboresho kwa sababu linaendana na muda na wakati. Sasa kwa muda wa sasa hivi mahakama inakabiliwa sana na mashaka katika maeneo yafuatayo. Moja, nguvu alizonazo mwendesha mashtaka wa mahakama ile au prosecutor. Wengi wanaamini kwamba prosecutor amepewa nguvu nyingi sana ambazo inabidi zipungue, kwa sababu yeye kimsingi anaweza kuamua ni wapi aanzishe mchakato wa mashtaka na wapi asianzishe mchakato wa mashtaka. Sasa katika maamuzi ya mwendesha mashtaka, wengi wanaona kwamba kwa nini anaamua sana kuanzisha mashtaka Afrika au katika baadhi ya nchi zingine, na ndio maana wengi wanasema mbona hili pia limetokea sehemu nyingine lakini hajaanzisha mashtaka. Kwa hilo ni eneo moja ambalo lina changamoto zake, lakini pia lina majibu yake, kwa sababu kama pia utaweka mfumo wa kutaka labda maamuzi ya mwendesha mashtaka yapitiwe na baadhi ya mtu, tuweze kuangalia itaweza kweli kuwa kufanya kazi vyema. Kwa sababu kumbuka, mwendesha mashtaka kabla hajashtaki huwa anapeleka ushahidi kwenye mahakama ya mwanzo au pre-trial chamber. Na majaji anawapa ushahidi ule. Majaji wanapojiridhisha kwamba kweli kwa ushahidi tuliouona, hata kabla hatujapata utetezi, tunaona kesi ipo, ndipo sasa anaweza kwenda hatua nyingine ya kuweza kushtaki. Kwa wengi wanaona kama tayari mwendesha mashtaka haamui tu, kwa sababu kuna kachomo mle ndani ambako kanapitia, na mara nyingi, mara chache wamekataa maombi yake kwamba pana, katafute tena ushahidi mwingine, hatujaridhika kama hapo. Hilo ni moja. Lakini la pili, wakati. Kwa sababu mahakama ya ICC kazi yake kubwa ni kushtaki pale tu ambapo nchi aidha haitaki au haiwezi kushtaki wahusika. Kwa kama kuna mazingira ndani ya nchi ambayo labda mtuhumiwa hawezi kushtakiwa, hapo ndipo ambapo mahakama ya ICC inakuja. Kwa hiyo kusema la kweli, mahakama ya ICC haiji kuchukua nafasi ya kazi za mahakama au mamlaka za nchi. Hapana. Inakuja tu pale ambapo mamlaka za nchi aidha zimeshindwa au haziwezi. Sasa hilo nalo lina changamoto yake. Kwa sababu kwa mfano Kenya, wakati nchi na mamlaka zake zinasema sisi tunaendelea na uchunguzi, Na tutaweka mchakato maalum wa kushtaki. Mwendesha mashtaka anaona pana, kuna ucheleweshaji hapa, mmechelewa. Kwa hiyo anapoamua kuingia wakati ambapo nchi husika inamwambia hapana, hili swala tutalishughulikia, basi mgongano unakuwa mkubwa sana. Na ndio maana hata yaliyotokea Kenya katika macho ya sheria za kimataifa ni kulikuwa na swala la wakati, kwamba wewe umekuja kuanza kushtaki wakati sisi tuna mchakato unaendelea. Sisi bado tunaendelea kufanya ushahidi, kukusanya ushahidi ndani. Hatujasema kwamba waliotenda makosa hatutawashtaki. Kwa hilo pia ni jambo jingine ambalo tatizo. Tatizo la tatu ni nguvu ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa sababu kwa mujibu wa Rome Statute sasa hivi Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa linaweza kumshtaki hata nchi ambayo sio mwanachama, likafanya reference ya nchi ambayo sio mwanachama. Ndio kama nchi kama Sudan ambayo rais wake wa zamani Bashir alishtakiwa, lakini walisema mimi sio mwanachama, na ndilikuwa hoja yake ya kwanza ya utetezi kwamba mtanishtaki vipi? Kwa sababu hii mahakama imeanzishwa kwa mkataba na mkataba una watu walioridhia mkataba, mimi sikuridhia mkataba. Sasa kwa nini hii mahakama inakuwa sasa ni mahakama ya kimataifa inayowajumuisha walio sign na ambao hawakusign? Lakini kusema la kweli hoja yake ni kwa sababu ya mahakama ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Nalo lakini lina majibu mazuri tu kwa nini nafanya hivyo. Kumbuka kabla mahakama ya ICC haijaanzishwa, matatizo yalipokuwa yanajitokeza, Umoja wa Mataifa ulikuwa unaanzisha ad hoc tribunal au baraza la kuweza kuyasuluhisha haya mambo. Kwa hiyo imefikia wakati ambapo Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa linasema kwa sababu tayari tuna chombo cha kimataifa ambacho kinahusika na mambo ya kosa jinai, hatuna haja tena sisi kuweza kuanzisha mabaraza matukio yanapotokea. Kwa tukio linapotokea mara moja Baraza Kuu linaweza kuchukua hiyo likarifaa kwa Security Council, kwa ICC, hapo ICC kafanya hivyo. Lakini hapo hapo pia kuna kipengele kingine ambacho kinaipa nguvu Baraza Kuu la Umoja la Usalama la Umoja wa Mataifa kuweza kusimamisha mwenendo wa kesi unaoendelea. Sasa ile inaonekana kama vile kwa kweli ni interference kubwa sana, kwa maana kwamba prosecutor hawezi kuendelea na kesi kama Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa likimuomba kwamba hii kesi hebu isimamishe. Unaona? Na ndio maana nchi sasa tunakuja sasa kwenye ile hoja kwamba kwa nini baadhi ya wengine hawashtakiki? Kwa sababu hao ambao wanataka kushtakiwa wengi wao wako katika Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na kwa hiyo hoja itakapofika kwao hakika hawataipitisha. Kwa hiyo watu wanasema basi kama sisi ambao hatupo kule, Baraza Kuu linaweza likatupeleka. Lakini wenyewe kama linawahusu hawezi kushtaki. Kwa hiyo kimsingi hayo ni miongoni mwa maeneo matatu katika macho ya sheria za kimataifa ambayo kidogo yana changamoto na inahitaji pengine maboresho. Na ndo hayo ambayo wakati mwingine yanachukuliwa kama ICC sasa inawaangalia tu Afrika au inawaangalia waishi.
Dr. Gaston ametupa somo zuri sana kwenye yale ambayo yanaangaziwa na mitazamo ya hayo ambayo yanabeba uwepo wa ICC yenyewe, wakati ambako nchi kadhaa za Afrika zinasema umefika wakati wa kuipa kisogo mahakama hii ambayo inaonekana haitupi nafasi nzuri sie kama wanyonge ambao tunaonekana sisi ndio ambao lazima twende ICC. Lakini pia umemsikia Dr. Gaston akisema kwamba kuna nyakati ambazo mpaka zifike ndiko ambako ICC inatakiwa iingie. Kwa muktadha huu sasa, Profesa Mchome, na tayari Tanzania imeshaanza kushauri sekretarieti ifanye jambo hapa, inaweza ikawa mwisho wake na sisi tukasema tukae kando, au sisi tunataka tuone tu mabadiliko tu ndani ya ICC.
Sisi tunahitaji mabadiliko, tunahitaji maboresho, kwa sababu nchi pia usiziache sana zikawa na hiki kitu tunaitwa impunity, yani wakajifanyia mambo ambayo hata yanatisha watu. Unajua ni binadamu, nchi zinaongozwa na binadamu, nchi zinaongozwa na vyombo vilivyotengenezwa na binadamu. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho unahitaji pia kuzidhibiti ili ziende sasa kwa yale matakwa ya mambo makubwa ambayo tumekubaliana kimataifa, lakini kwa malengo makubwa ambayo tumeweka katika chata ile ya Umoja wa Mataifa, lakini tumeweka katika hizi instruments ama mikataba mbalimbali ya haki za binadamu, lakini kwenda pia hata na sheria za nchi, kwa sababu sheria za nchi zote, hakuna sheria ya nchi ambayo inaruhusu impunity, huwa haipo. Sheria zote zinahitaji ustaarabu fulani wa kufanya kazi Hasa kwa ajili ya kuwaendeleza wananchi. Kwa hiyo chombo ni muhimu. Tatizo ni ile kwamba kinahitaji maboresho. Kimeanza, kimefika mahali tunaona kinakuwa, lakini tunaona kinakuwa kidogo sio vizuri. Tukiimarishe, tukiboreshe, kiweze kufanya kazi yake kwa namna ambayo inasaidia. Na ndio maana umeona kwa mfano kuna baadhi ya mabara yameamua kuanzisha vyombo vyake vyenyewe. Unajua hiyo pia ni kama kureact against vyombo hivi vingine ambavyo unaona sasa hivi vinatuonea. Kwa hiyo ni bora tuwe na vyombo vyetu na nini. Lakini sasa ili kuleta ule umoja wa mataifa kidunia ni vizuri sasa chombo hicho kikaboreshwa, kikaimarishwa. Na ni vizuri wakatusikiliza sisi kwa sababu pia ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tu watusikilize. Tuna hiki tume yetu ile ya kuendeleza sheria za kimataifa, tume ile ikae na sisi tusikilize ni wapi tunaona kuna mapungufu. Na baadhi ni hayo ambayo ameeleza Profesa Gaston, katibu mkuu wa AALCO, ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Sio mambo madogo, sio mambo madogo. Lakini yakifanyiwa kazi chombo hiki kitaendelea kuimarika na kitakuwa ni chombo tu kizuri na kinachoweza kusaidia binadamu na nchi zetu ziendelee kwa namna ambayo ni nzuri.
Uoni Profesa kama mataifa ya Kiafrika sasa hivi yakisikia ICC viongozi wake wanakuwa kidogo na tahadhari katika mambo wanaotaka kuyaendea?
Tahadhari ni nzuri. Unajua binadamu kama nilivyosema, binadamu usipokuwa na kitu cha kumdhibiti pia ana uwezo wa kufanya vitu vingi. Na kati ya vitu ambavyo ana uwezo wa kuvifanya ni vitu ambavyo pia ni hatarishi kwa maendeleo ya nchi yenyewe, lakini kwa maendeleo ya watu wake. Na kikubwa ni impunity, kwamba mtu asifikiri kwamba anaweza kufanya chochote kile na hataguswa na mtu. Hapana, ni kwamba nchi zinaongozwa kwa taratibu, kwa sheria. Kuna sheria nyingine ni za kimataifa, kuna sheria nyingine ni za kikanda, lakini tuna sheria za kwetu wenyewe kama nchi. Na sisi kama Tanzania, uzuri, sheria nyingi tulizo nazo kwa kweli ni zinaendana na sheria hizi tu pia za kimataifa. Tuna katiba ambayo inaeleza haki za binadamu ndani yake, lakini tumeingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo nayo tumeweka misingi mizuri tu ambayo inatumika na sisi tunaitekeleza. Lakini tuko katika Umoja wa Mataifa, Umoja wa Nchi za Afrika, ambapo kule tuna ile chata ambayo inahusiana na haki za watu na za zile haki za binadamu, na sisi tumeiridhia, tunaitumia. Kwa hiyo mambo haya yanaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mataifa duniani yasiende kwenye impunity. Yaendelee tu kufanya kazi zao kwa uzuri, yaendelee kufanya kazi zao kwa namna ambayo wanawajenga na wanawaendeleza wananchi, na yaendelee kufanya kazi zao kwa namna ambayo yanaheshimiana. Mataifa pia lazima yaheshimiane. Tusianzishe vita tu bila sababu. Kimsingi sasa hivi sio nyakati za vita, bali za kusuluhisha migogoro kwa namna ambayo ni ya amani, ni ya utulivu na mwelewane. Hii ndio dhana ambayo tunahitaji iendelee kujengeka. Sasa lakini unapoona pale sasa mtu amekosea, huyu anapelekwa, huyu ameachwa, sasa hapo unaanza kuwa na wasiwasi
Maswali yanakuwa mengi.
Sasa
Wakati wetu umetukimbia. Dr. Gaston, naona kuna neno nataka umalize nalo.
Yeah, nataka kusema hivi, mahakama ya kimataifa ya ICC ina changamoto moja. Changamoto ambayo katika macho ya sheria za kimataifa ni balance kati ya peace na justice, haki na amani.
Mama.
Umoja wa Mataifa ina jukumu la kutekeleza na kulinda amani, lakini inategemea. Wengi wanaamini kwamba huwezi kuwa na amani kama huna haki, kwa maana ya justice, na wengine pia wanaamini kwamba hapana, amani inaleta justice, na wengine wanaamini justice inaleta amani. Sasa ukiangalia baadhi ya sheria za nchi, kuna baadhi ya sheria za nchi ambazo kusema la kweli zinatoa kauli ya kwamba au zinaweza kutoa msamaha hata kwa baadhi ya watu ili kuweza kuleta amani. Nitakupa mfano. Makosa mengi yaliyotokea wakati wa apartheid system South Africa, mengi ni makosa ambayo yangetakiwa kwenda ICC.
ICC.
Lakini nchi yenyewe ilitoa msamaha. Unaona? Lakini leo hii kuna watu ambao hawaamini kwamba ule msamaha una effect yote katika sheria za kimataifa, na mpaka leo wakitoka nje ya mpaka wa South Africa wanatakiwa kushtakiwa. Kwa hiyo unaona kwamba mahakama ya kimataifa haitambui juhudi wakati mwingine za ndani ya nchi za kutaka kuleta amani, ambapo nchi inasema kweli yametokea haya, tumeshasuluhishana, yaishe. Inapotoa amnesty hiyo, mahakama ile inaona pana, hii ni impunity. Kwa hiyo hilo nalo ni changamoto kubwa sana linalojitokeza, lakini pia ukweli usemwe, Kwamba baadhi ya nchi nyingi sheria za ndani ya nchi hazina tija kabisa. Kuna sheria, kuna makosa, kuna nchi nyingi ambazo hazina sheria ya makosa hayo ambayo yanashtakiwa ICC. Kwa hiyo hata jambo likitokea ndani ya nchi huwezi kumshtaki mtu kwa sababu ndani ya ile nchi hilo jambo sio kosa. Kwa hiyo ni muhimu pia nchi za Afrika au za Asia ambazo zinafikiri kwamba ICC inawafatafata mgongoni zijiangalie kuweza kurekebisha, kufanya maboresho ya mfumo wa ndani wa sheria. Katika nchi kama Tanzania pengine huwezi kusema jambo kwa sababu sheria kidogo ziko nzuri, katiba iko vizuri na mambo mengi kwa kweli yako katika viwango vya kimataifa. Lakini ukiangalia nchi zingine bado kuna ombwe kubwa sana la ICC.
Maneno ya kwake Dr. Kenneth Gaston, katibu mkuu wa AALCO, akimalizia namna hiyo kwa kusema kwamba kulingana na baadhi ya nchi na sheria zake yafaa kuendelea kuwa na ICC ili kuwafanya kidogo na wenyewe waamke hata kurekebisha sheria zao. Lakini anasema kwa upande wa Tanzania si tumepiga hatua nzuri kabisa na mambo yetu mengi yanakwenda vilivyo kabisa. Nimekuwa naye katika Mizani ya Wiki hii leo, lakini pia nimekuwa na katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Profesa Sifuni Mchome, tukiangazia mkutano wa 58 wa shirika la mashauriano ya sheria za kimataifa kati ya Afrika na Asia, AALCO, lakini na yale ambayo yatokanayo na mkutano huu. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo Profesa pamoja na Dr.
Tunashukuru sana, asante sana.
Asante.
Gaston. Mimi naitwa Nordin Selemani, kwa niaba tu ya mwandaaji wa kipindi hiki Ben Mwang'onda, msimamizi amekuwa leo ni Faraja Sendegea. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Tukutane juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwaheri kwa leo.